Hawajazaa, si atawafundisha?
Yanayozungumzwa na Watanzania ni pamoja tu watoto waliopata mimba kurudi.
Halafu akipata mimba tena ya pili anaenda nyumbani, akizaa tena anarudi shuleni,
Kuna wale waliolifurahia, lakini kuna wale ambao hawakulifurahia. Kwa kawaida mtoto wa kike akishakuwa mama, kama amekuwa mama yuko darasa la sita, hatarudi tena darasa la sita kuendelea na shule.
anapata mimba ya tatu anaenda nyumbani, akizaa anarudi shuleni. Yaani tusomeshe wazazi. Nataka niwaambie na hizi NGO na nini, wote mnaosikia, ndani ya utawala wangu kama rais, hakuna mwenye mimba atakayerudi shuleni.
Hiyo ndiyo kawaida. Lakini wale wanaopata bahati mbaya wakiwa sekondari, wale wanarudi na wanarudi wanaendelea na masomo yao vizuri, wengine wanafika mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo hapa ni suala la kutoa fursa na wenyewe watajipanga.
Narudia, hakuna mtu mwenye mtoto katika elimu ile ya darasa la kwanza mpaka sekondari atakayerudi shuleni.
Lakini kwa wale ambao wanahisi hawataweza kurudia tena shule ya msingi, tumewawekea mkondo mwingine unaitwa elimu mbadala, alternative education, au jina lolote lile.
Amechagua maisha hayo ya mtoto, akalee vizuri mtoto. Lakini hata kama amepata mimba kwa bahati mbaya,
Watakwenda kwenye mkondo huo, waendelee na masomo yao, tuwafundishe namna ya kujiingiza kwenye miradi ili akitoka hapo aweze kwenda kufanya miradi, kujitunza yeye na mtoto aliyemzaa.
yako mambo mengi ya kufanya ambayo yanaruhusu watu waliojifungua. Anaweza akaenda VETA, anaweza akajifunza kushona cherehani, anaweza akaenda kukopa akaanza kilimo cha kisasa, anaweza akafanya shughuli nyingine.
Kwa hiyo hili Watanzania lisitupe wasiwasi na kuchukua muda mkubwa kulijadili kwa nini mtoto aliyepata ujauzito
Lakini ukishazaa, waranti ya kwenda shule za sekondari au msingi ni marufuku.